Hujambo mwanamichezo naye ambaye unaitazama M15 TV, karibu tena. Leo ni siku nyingine tena tuko hapa kwa ajili ya kuangazia mambo ambayo yanahusiana na michezo. Tuko hapa kuzungumza na shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club, mzee wa pasi milioni. Tutazungumza naye hapa mambo mbalimbali ambayo yanaihusu Simba. Kumbuka story iliyopo sasa hivi kinachozungumzwa kuhusiana na dabi, lakini pia Simba kuondoshwa kwenye mashindano ya CRDB Cup Federation ambayo walicheza kule mkoani Manyara. Singida Black Stars akaenda finali ambaye anakwenda kuungana na Young Africans. Mambo yalikuwaje kule Manyara atatueleza hapa kupitia M15 TV, lakini tutazungumza naye mambo mengine mengi ambayo yanahusiana na michezo. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kwenye kamera yuko Fabian ambaye anahakikisha tunaonekana vizuri kabisa. Karibu tuungane na Pasi Milioni atujuze ambaye anahusiana na michezo. Pasi Milioni, kwema?
Fresh fire moto mambo mukide danga sheshega. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, nipo katika jiji la Dar es Salaam, jiji la Chalamila. Namshukuru sana Mungu wangu baada ya jana kutoka Babati Manyara nikiwa na afya njema tele, na jana niliingia pale parokia Mtakatifu wa Roho Mtakatifu pale jimbo kuu la Mbulu. Nilishiriki ibada, ilikuwa tayari miaka 13 na Jumapili ya pili bila kukosa hata Jumapili moja. Kwa namshukuru sana Mungu wangu, niko na afya njema tele, niko vizuri, niko vizuri, balozi wa Grant, niko vizuri.
Sawa, vizuri kabisa. Pasi Milioni, kwanza tukurudishe nyuma kidogo kwa sababu sio siku nyingi sana kuhusiana na mchezo wenu wa CRDB. Mambo yalikuwaje kule Manyara, lakini mpaka mkarudi vichwa mmeinamisha chini wana Simba? Imani yenu ilikuwa kwamba mtakwenda kwenye fainali muende mkakutane na mtani wenu, lakini imekuwa sivyo. Singida wameweza kupindua kete na kuwatoa kwenye mashindano hayo.
Awali yote kwa yote, naendelea tena sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana mwalimu wetu Fadlu David Guardiola Mwembamba pamoja na technical bench kwa ujumla. Singida tulicheza nao ilikuwa KMC kwenye mechi ya ligi NBC. Kwa hiyo ikawa hii ya juzi ni mechi ya CRDB Federation. Kwanza nampongeza sana mwalimu wangu, pili nawapongeza wachezaji wangu. Unajua ukiangalia tulicheza mechi back to back, unajua tulianza tarehe 2, ikaja mechi tarehe 5, ikaja mechi tarehe 7, tarehe 11, ikaja tarehe 17, tarehe 25, tarehe 28 na ile juzi ikawa tarehe 31. Mechi zikawa zimefuatana mechi, afu kila mechi ilikuwa mechi zote zilikuwa tough. Sasa target ya mwalimu kuwatumia wachezaji wote isionekane timu kama kauka nkuvae. Lakini mechi yetu hii ya Singida, kwa uweledi wa mwalimu aliamua kuna baadhi ya wachezaji waanze ambao hawajacheza mechi nyingi back to back zile ambao muda mwingi wanakuwa wachezi, ndo ambao aliowaanzisha. Sasa unajua, sijajua labda wengine labda benchi kukaa sana benchi labda ndo limewasababisha vile, sijajua sasa. Lakini kipindi cha kwanza kwa kifupi tulivyocheza na Singida kule hatukucheza vizuri kipindi cha kwanza, na Singida walikuwa wako vizuri, na Singida sio kwamba labda ni timu ya kubeza, na mara nyingi, na sio Singida tu, timu yote inayocheza na sisi Simba Sports inakuwa inataka kujitutumua na ijionyeshe kwamba Simba ni timu ya aina gani, wacha na sisi tuonyeshe. Maana ukiangalia hii kwenda mpaka kwenye top 4 ya viwango vya CAF Simba Sports, kila mtu anakuwa anatamani naye at least ajulikane, hasa anapocheza na sisi Simba Sports. Singida walicheza vizuri, sisi kipindi cha kwanza tulikucheza vizuri. Kipindi cha pili mwalimu wetu aligundua kuna baadhi ya wachezaji hawakucheza vizuri. Unaona, ukiangalia kwa mfano kama goli la kwanza tumefungwa kwa makosa yale yale ambayo mtu anakabia macho, yani unaona kabisa mtu baada akabe anakabia macho fulani atakaba, tukazibiwa. Goli la pili vile vile ni makosa ya mchezo wa mpira. Unajua mchezo wa mpira unaona makosa yake. Tuliona kipa wetu alikuwa ameutuliza. Sasa sikujua fikira zake zilikuwa nini. Alipopiga pale jamaa kaunasa, ikaja tukazibiwa. Goli la tatu naye vile vile ilikuwa ni faulo, na nimpongeze mpiga faulo, alipiga faulo vizuri yule wa Singida yule jamaa, sijajua jina lake kidogo limenitoka, aliweka vizuri, kipa akaeka ukuta, akapitisha pale pale kwenye ukuta. Sasa wale ukuta wetu ule ulikuwa kama umekunywa gundi, yani au kuruka ile kisawasawa, kana kwamba tusi kama angesema aruke
Kunywa gundi tena?
si ndo kama umesimama namna, yani umekuwa kama umeganda. Sasa unaona, nimpongeze ule mpigaji, alipiga kiufundi, tukawa tumeadhibiwa. Kipindi cha pili tulivyoingia uwanjani, timu ilibadilika, ilicheza vizuri sana, ilicheza vizuri mno. Tuliona hata wachezaji wetu Walikuwa wakipambana ile kisawasawa. Kama mimi nilifarijika nilivyoona kipindi cha pili, hasa ukiangalia kama Kibisawala, Elie Mpanzu drill machine alivyoingia, alikusanya kijiji chake kama kawaida yake, kuanzia katibu kata, si katibu tarafa wote, si alikusanya vizuri, kapiga nguzo moja ikagonga nondo ikarudi, lakini bahati haikuwa yetu, ndio hivyo. Mwisho wa siku ndio tukawa tumetoka tumepoteza ule mchezo wa Azam Federation, kwa hiyo nani CRDB Federation. Kwa hiyo sisi kilichobakia tumerudi zetu Dar es Salaam, tushatoka kwenye kombe lile la CRDB Federation, tuko kwenye kombe lile la NBC ambalo ndio kombe ambalo Mungu akitujalia tukilichukua tutakuwa tunacheza klabu bingwa mwakani, na target ya wana Simba tunaitamani klabu bingwa. Hii shirikisho tayari tushafika nusu finali. Tumeona watu tumefika nusu finali na tulitolewa kwa maamuzi ya refa aliyokuja naye kutoka nyumbani kwake, ndio alilotokea. Kwa hiyo naiona kabisa tunakwenda kunyanyua kwapa kwenye kombe hili la klabu NBC. Kwa hiyo unajua sisi tunacheza klabu bingwa hapa, kwa hiyo ndio hicho tu kilichotokea ndani katika jiji la Manyara.
Sawa, Pasi Milioni, maneno yamekuwa mengi baada ya nyie kuondoshwa kwenye mashindano hayo, kwa sababu ni sasa hivi ni msimu minne mfululizo mna hamchezi fainali kama sijakosea, lakini mengi yanazungumzwa kwamba mwalimu amekuwa pengine mwalimu alidharau mchezo au kwa sababu aliona anawaweza Singida ndio maana yakatokea yale wachezaji ambao wamewaacha sabu ambao walikuwa na tegemeo pengine wangeanza wangefanya kitu tofauti na wale ambao wameanza kwenye mchezo huo. Unaamini hicho pia?
Hapana, mwalimu pamoja na misimu minne unasema kama hivyo hatukufika finali CRDB Federation. Hii mimi mwalimu sina kosa naye wala nini, kwa sababu wale wachezaji wote wanachukua mishahara, wanalipwa wote, wale wote wanalipwa hela, wanalipwa, kila mtu na lake analipwa, analipwa, analipwa. Mimi alichokifanya mwalimu nimekipenda. Yaani na tunachotakiwa sisi sasa wana Simba, hasa sisi mashabiki ambao kile ilipo timu yetu tunakuwa tunaiona. Tumebakisha mechi tatu. Tukishabakisha mechi tatu hapa kuna dirisha la usajili. Kwa sasa pale mwalimu alichokifanyia mimi ninachofikiria mimi kwa akili yangu ile ya kula mkate wa sia kwamba wachezaji niliokuwa nao mimi wote ndio wao. Sio kwamba nikija kuachana na mtu muone kama nimemuonea. Kwa wachezaji wenu ndio wapo, waangalieni uwezo wao uko vipi na wanacheza vipi. Wanakupeni ushawishi nyie au wanaleta afya katika mpira wetu. Kwa hiyo wote tumegundua, wote tumeyaona. Kwa hiyo mwalimu kama mwalimu nimempongeza kwa ile alilofanya. Hataki timu yetu iwe kauka mkuvae. Wale wote waliosajiliwa waonyeshe uwezo waonyeshe uwezo wao waliokuwa nao.
Pewa nafasi.
Yaani yeye hataki kuwe na watu ambao kama wafanyakazi yeye hataki yeye. Kwa jinsi nilivyomuelewa mimi, anataka kila mtu apambane kwa nafasi aliyopewa na jinsi alivyoaminiwa mpaka amekuja amesajiliwa. Simba anatufanyia nini Simba? Kwa hiyo hilo ndio mwalimu alichokifanya. Kwa mwalimu mimi sio ni kosa lolote alilofanya, katuletea wachezaji wetu, wale ndio wachezaji wetu. Wametupa kitu ambacho wenyewe wameona kile kimewafaa. Kwa sisi wengine, kwa mfano kama mimi sikuona kama kile kitu kimenifaa kwa sababu
Yaani unataka kumaanisha kwamba kuna baadhi ya wachezaji hawaoneshi kila ambacho wengine wanapewa nafasi wanaonesha
kiko wazi. Unaona, unajua mchezo wa mpira unajua uko hadharani. Ukija ukimwangalia Elie Mpanzu jinsi upambanaji wake. Yaani kwanza nakupa mfano mchezaji huyu mmoja tu, Elie Mpanzu. Kama timu nzima ile, kama wote wangekuwa kila mtu yani anapambana kama jinsi anavyopambana Elie Mpanzu, mimi na imani hakuna timu yoyote sisi ya kutuzuia hapa. Hiyo kwa imani yangu mimi binafsi. Au
kwenye ligi hata kwenye mashindano mengine.
kwenye mashindano ya aina yoyote yale. Unajua unapokuwa na wachezaji ambao wote wanapambana ile kisawasawa, ile kwamba yani hamna kukabia macho, watu wote mnafanya kazi kisawasawa inavyotakiwa. Unaona mfano, kwa mfano Mpanzu juzi alikuwa yuko sabu, amekuja kuingia baadaye akabadilisha tena mpira wote, wote tumeuona. Yani unaona jinsi, unaona kabisa anakimbia na mikimbio yake yote, ana ball speed, ana ball balance, ana ball technique. Sasa pamoja kwamba tumecheza mechi back to back, pamoja na kweli umeona yani hii wote wamepambana kisawasawa na wote wamecheza, lakini sasa sijajua mwenzetu sijui ana mazoezi yake binafsi, sijajua naye anakuwa yuko vipi.
Cheza na yeye pia kwenye hizo, yaani yuko tofauti sana.
Yani unamuona hata ukiangalia huyu nani huyu SGR, unaona kabisa SGR sasa hivi limekuja kivingine, linapambana. Ukija ukiangalia hata mechi ya juzi kati ilicheza final ile ya shirikisho, kawa man of the match, kacheza na jamaa wale pamoja, wamechukua ndoo wao, lakini man of the match katoka Simba Sports. Jinsi mchezaji anavyo Jituma, jinsi anavyopambana, na ndio maana hata mwalimu kule kwenye final baada ya kunoka tumika sana, kacheza sana leo hii, ngoja nimpumzishe. Hiyo ndo kazi ya mwalimu. Mchezaji anaona ameshatumika, ameshafanya sana kazi inavyotakiwa, nimempa majukumu yanotakiwa, ndio vile jinsi ilivyokuwa. Mimi kama hawa wachezaji tuliokuwa nao kwa hizi mechi tatu zilizobakia, unajua hizi mechi tatu zilizobakia ndo finali. Mechi tatu zilizobakia. Tuna mechi tarehe 15 na watani mwezi huu ujue.
Bado mnaihesabu tu nayo.
Yes, bado tuna mechi tatu.
Mnaihesabu nyie lakini sio wao.
Hiyo wao, hiyo wanajua wao. Lakini kwangu mimi hapa nikiwa tuna mechi tatu tumebakiza.
Mna mechi tatu. Nazo ni finali.
Zote zetu kwetu zote ngumu. Tuna mechi na watani tarehe 15. Tuna mechi nyingine na wale Ken Gold. Alafu tuna mechi na Kagera. Kagera mimi nawakumbuka tulishindaga mechi zote ya mwisho hapa tukiwa na hayati John Pombe Magufuli rais wetu. Wakaja mechi ya mwisho kabisa wakatufunga. Kwa hiyo mimi bado siwadharau, siwadharau. Najua unajua mara nyingi timu ambayo inakusumbua hata kama utakuwa uko vipi naye inaweza taka kusumbua vile vile. Kwa mfano kama Man City wana timu moja inaitwa Wigan wale. Wakikutana Wigan na Man City, yani hata kama Man City iko vipi kidogo mechi inakuwa mbinde mbinde na mbilinga mbilinga. Yani kuna timu ukikutana, kuna timu fulani sisi ile Toto Afrika ile iko Mwanza, ile ikikutana na sisi hata kama sasa hivi unajua hiyo siku itakuwa shughuli. Yani kuna timu ukikutana nayo unaona hivi vipi. Kwa sasa sisi target yetu hizi mechi tatu zilizobakia, hizi mechi zote ni za final. Na hawa wachezaji watakaopata bahati ya kupangwa hizi mechi, basi sasa watuonyeshe sisi wana Simba. Najua kuna muda hapa mrefu wa mapumziko, muda mrefu timu zimekwenda, timu za taifa, timu national team, nafikiri umeona wachezaji wengi tumepeleka peleka, yuko Ladha Hamza, Kibu Denis kwetu sisi hapa ndani hapa kuna Shabalala, kuna Kapombe, yani tunacheza karibu 6 7, unaona tunacheza karibu 6 7 8. Kwa hiyo muda wa kupumzika wengine wanao. Kwa hiyo hapa sasa ndio wa kufanya mazoezi binafsi, ambapo wengine wamepata kalikizo kadogo. Kwa kile kalikizo sasa wakae waelewe pale tunahitaji pointi 9 katika mechi tatu, tunahitaji pointi 9 na magoli ya kutosheleza. At least basi tuwe na goli hata 10 katika hizi mechi tatu zilizobakia hizi, katika pointi hizo 9. Tuwe na magoli ya kutosheleza hata kama goli 15. Hilo ndio ombi langu mimi, yani wachezaji wapambane sasa, waendelee kumsawishi mwalimu. Na sio kila siku game mchezaji huwa inakukubali. Kuna siku nyingine game inakukataa. Kwa hiyo pamoja kwamba katika hizi mechi mbili wamecheza labda chini ya kiwango, basi baadhi ya wachezaji wamuonyeshe mwalimu, yani wa mconfuse, yani kwamba sisi tuna uwezo. Wasimvunje moyo. Fadlu David Garola Mwembamba ajue kabisa kumbe wachezaji nao jopo zima lile la wazee wa usajili wa ubaya ubwela, basi wakaelewe bwana kitu hichi kitu hichi kitu hichi kitu hichi, basi tuendeleze maisha.
Basi Milioni Tumaini limebaki. Kuna mtu ambaye mmemtupia lawama kuondoshwa kwenye mashindano ya CRDB?
Hapana, hapana, hakuna hata mmoja wa kumtupia lawama. Mimi najua ndo football jinsi ilivyo.
Kwa hiyo mlipokea kwa mikono miwili futu.
Football kwa mikono ndo football jinsi ilivyo. Kwanza nawapongeza wachezaji wangu sana. Si masiala, sisi wenyewe mashabiki pamoja tunasafiri huku na kule, si umekwenda Morocco, umekwenda Misri, unaona jinsi unavyochoka, lakini ucheze ule mpira wenyewe. Pamoja wale kwamba ni kazi yao, lakini wale nao ni binadamu, vile sio vyuma. Wale ni binadamu. Wamecheza tarehe 2, wamecheza tarehe 5, wamecheza tarehe 8, tarehe 11, tarehe 17, tarehe 25, tarehe 28, juzi tarehe 31. Alafu kingine nachotoka niwaambie wana Simba zangu, sisi kweli ni watu wa football. Sisi ni watu wa football. Hujasikia shabiki wa aina yoyote wa Simba anayelalamikia bodi ya ligi wala TFF. Hakuna hata anayelalamikia hata mmoja. Kulikuwa kuna uwezekano hii mechi ya tarehe 31 at least basi ingesogezwa kidogo, hata kama tungecheza labda Jumanne.
Tiba sasa timu ya taifa.
Na muda umekuwa mfupi, lakini hujakuta hata mwana Simba anayelalamika kuhusu ratiba. Tumewapongeza bodi ya ligi, tunawapongeza TFF kutokana na mazingira yamekuwa sio rafiki tu ya ratiba hii. Ndio maana imekwenda haraka haraka na sisi tumeenda naye kisawa sawa. Hatujapindisha huku wala kule. Hakuna mwana Simba yoyote aliyolalamika. Najua hii ndio football.
Na masaa yale 72 ya kupumzisha wachezaji yamepatikana kama kawaida. Kwa hiyo mengine yote mimi hakuna yote wa kumtupia lawama. Nawapongeza sana wachezaji wangu, wamejituma sana, wamepambana sana. Isipokuwa kwa wale ambao mara nyingi hawaanzagi kikosi cha kwanza, basi at least wakipewa nafasi watuonyeshe sisi kwamba jamani, mimi pamoja na niko bench, lakini nina moja, nina mbili, na tatu. Tuendelee sisi Simba Sports kuburudika.
Lakini bado unaamini kwamba mna wachezaji wazuri sana?
Sana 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 sana. Afrika Mashariki na Kati hakuna timu yenye wachezaji wazuri kama Simba Sports. Na ndio maana tumeingia fainali ya shirikisho. Na wote wamevaa medali. Wewe uliza tu hapa. Uliza tu Kenya, hivyo wenyewe shirikisho hapo kwenu juzi wiki iliyopita bado kwanza wana kiharufu kile cha medali. Kile kiharufu chenyewe kile cha kimedali kile bado wanacho. Uliza tu Afrika Mashariki na Kati, nani wiki iliyopita yani kile kiharufu bado kipo. Mimi nawapongeza kwa wamepambana, wamepata medali. Medali si mchezo. Kile kichaka hata jamaa zangu wale kina Aliwata Hamza Mnyika walikuwa wanapenda pasi milioni ndio kitu kidogo ya Hamza Mnyika. Pasi milioni una medali ya kafu, una medali kichaka chao. Sasa tena kimekuwa sio tena kichaka, kimekuwa kichaka cha tembele, yani ambacho hakifi. Huwezi tena ukajua. Analijua Aliwata Hamza Mnyika. Huwezi, Aliwata Hamza Mnyika, mzee wa Zingiziwa Chanika. Analijua, hawezi tena akajificha Swebango. Aliwata Hamza Mnyika anajua.
Sawa, Pasi Milioni tunamaliza na hili kuhusiana na Kariakoo Derby kama mnavyosema nyinyi, kama tarehe 15 mnapeleka timu, lakini wao wanasema msimamo wao uko pale pale, hawapeleki timu mpaka viongozi wa bodi ya ligi wajiuzuru ndipo wataweza kupeleka timu, lakini wapo na ratiba nyingine ya kwenda Rwanda kwamba hiyo ratiba ya kucheza dabi haipo tena. Kwa hivyo nyie mtapeleka timu kama kawaida, na kama hawatokuja mnazihitaji pointi 3 ama itakuwaje? Kwa sababu na nyie mlikimbia kama wao wanavyokimbia sasa hivi.
Kwanza mimi nilichofarijika kwanza wao maji yashafika shingoni.
Maji?
Yashafika shingoni.
Sasa wanaongoza ligi
Sawa. Tukimaliza mechi zetu tatu, sisi ndo machampion.
kiurahisi. Sasa wanasema hivyo sasa, yani nyie mtabidi mchukue kiurahisi.
Ndo maana yake kama mwembe wa uani yani. Sababu kama ile Mpanzu na Budo jinsi mikimbio yao ile, na wale watu wanashindwa kuelewa. Kuna mchezaji ambaye kidogo pale namba 10 yao ile akiwepo pale, mimi kidogo nilikuwa napataga mashaka, shemeji sasa hivi hayupo. Sasa ukiangalia hapa shemeji hayupo. Shemeji tulimbakiza hapa amuoe dada kwa lengo achezee timu ya watani. Ndio kisa cha kumbakiza. Hata shemeji tena hayupo. Ndio hicho, ndio hicho.
Shemeji ulikuwa unamuogopa, unamuhofia.
Aso ni mchezaji mzuri, sio kwamba ni mchezaji wa kubeza, ni mchezaji mzuri, unamuona kwanza ni mchezaji ambaye anapenda kujituma. Unajua mimi napenda sana ule mchezaji ambaye anajituma. Shemeji ni mchezaji mzuri, anajituma. Yaani unamuona kabisa ile muda wote ile. Yaani anautaka ule mpira. Anautaka. Unajua wenzetu wa Arabu hawa kaskazini wana ile kitu kutaka kama kutuzoofisha. Wanaangalia sisi vile vile tulikuwa tuna kikosi bora. Kipindi kile tuko na kina Chama tunaishia robo robo, wakaona hawa robo robo hawa wasifike nusu na kuendelea. Wakamchukua Chama, wakampeleka Berkane akawa anachoma mahindi. Wale ile ya Misri wakamchukua Konde Boy naye akawa anachoma mahindi. Konde Boy akawa anachoma mahindi. Wamekaa sasa hivi jamaa hawa waliochukua kombe jana Piramidi, wakaona hawa jamaa wanakuja juu. Watano juu nao walikuwa wanakuja juu. Haiwezekaniki. Wakamdokoa Mayele kwa legeza. Tangu ametoka Mayele basi akawa wanaokota yule, wanaokota yule, hamna. Mpaka leo haeleweki forward wao nani? Mpaka leo haeleweki forward wao nani?
Hata Dube umuelewe.
Hawaeleweki forward wao nani? Hawajatulia, hawajaona, watani hawajastuka. Pamoja na shemeji tukajua ndo tuko naye hapa. Goma tena limeenda Morocco. Kwa unaona wanachokifanya wale, wanachukua Morocco na Misri, wanagawana. Lengo ni kutulegeza sisi. Ndio maana mimi ombi langu kwa tajiri yetu Mo, kuna baadhi ya wachezaji pale Simba Sports, basi at least asiwachie kirahisi rahisi. Unajua wenzetu wanatuzidi kwenye mambo ya marundo, madolari. Umeona madolari. Sasa ile akienda huku akirudi huku, mimi ndio maana mpaka sasa hivi nisiwe mnafiki wala nini. Kuna yule Mayele, ukiangalia Mayele na Mabululu, yani uchezaji wao wale kama ndo kama Mo, kama ndo anavunja benki awachukue. Mimi atafurahi sana.
Uko tayari.
Tafurahi mimi bwana.
Atakubali kurudi tena Bongo Mayele? Kushamnogea kule.
Yule si kanisa lake kwa Mwamposa, kwa nini asirudi? Anarudi tu kwa
Sasa hivi kanyanyua ndoo ya klabu bingwa. Ingekuwa hapa angepata lini?
anampongeza. Ni mchezaji ambaye unaona kabisa anajituma. Yaani akiwepo unaona anajituma. Mimi ile ndio type ambayo mimi naipenda. Mimi bwana anajituma. Iwe kazini, iwe wapi. Mimi si unaona nimeingia usiku jana saa 8, lakini leo tayari nisharipoti kazini. Yaani mimi mtu anajituma kwenye kazi yake. Napenda mchezaji mimi anajituma kazini kwake napenda. Lakini mchezaji kama anajiona kama tayari kashaota majipu, ile ya mitepu hiyo, hapana, hapana kabisa. Sababu unalipwa mshahara, unakula vizuri, kuna mabonus bonus na nini na mambo mengine. Lazima upambanie watu wana mpira, watu wanaumia. Huwezi ukaamini yule rafiki yangu wa Mwanza, Mlisho Transporter leo ana siku ya tatu ana lake vile. Juma Katenga Dodoma wote anawaza vitu vingi nini na nini, lakini ndio football jinsi ilivyo. Mchezo wa mpira unauma sana sana sana, lakini ndio nachowaambia mimi, ndio football jinsi ilivyo. Na tulikubaliana wote wana Simba tunajenga timu. Tulikubaliana tunajenga timu. Fadlu David Gadola Mubama ametupa surprise au bonus. Tuko finali ya shirikisho na tumepata medali. Kwa hiyo unaona kabisa mwakani tunacheza klabu bingwa.
Kwa hiyo wasipokuja mpewe pointi zenu.
Sisi tunachia bodi ya ligi. Yaani sasa tunamwachia mzee wetu kipenzi. Mzee wetu kipenzi wa bodi ya ligi, Mzee Mguto. Unajua Mzee Mguto ni mtu wa football. Mzee Mguto mtu wa football. Tunamwachia yeye, tunamwachia na Kasongo au wako bodi ya ligi hao. Afu huku sasa TFF ndo tuna mzee wetu Wallace Karia akiwa na Kidao. Au ndo tunawachia. Afu msemaji wa bodi ya ligi ndo Boimanda. Msemaji wa TFF ndo Ndimbo. Hao ndo wasemaji hao. Mengine sisi zetu ni dua, tuna sala, hatuna mambo mengi kivile.
Nashukuru sana Pastor.
Hapa moja pamoja kichwa cha nyoka kibebe mzigo.